Ambako baadhi ya wavuvi katika ziwa Victoria wameanza kusalimisha zana haramu za uvuvi ikiwa ni kuitikia wito wa serikali unaowataka wavuvi kusalimisha zana hizo kwa hiari ndani ya mwezi mmoja. Wakizungumza baada ya kusalimisha shehena ya zana haramu za uvuvi zikiwemo timba 82 na makokoro 45 zenye thamani ya shilingi milioni 130, baadhi ya wavuvi katika kata ya Bugoro wilayani Sengerema mkoani Mwanza wamesema kuwa wanaunga mkono dhamira ya serikali ya kutokomeza uvuvi haramu kwenye ziwa Victoria. Mwandishi wetu Amicus Butunga anatuarifu zaidi kutoka Mwanza.
Operesheni ya kudhibiti uvuvi haramu inayofanywa na maafisa wa kikosi cha doria ya uvuvi kanda ya Mwanza ikiwa imefanikiwa kukamata shehena ya nyavu haramu katika kisiwa cha Juma kilichoko ziwa Victoria wilayani Sengerema.
Huyu ana target samaki wa inchi 2.5 wadogo, hataki wakubwa.
Kutoka kwenye kisiwa cha Juma, safari ya maafisa hao ikaelekea kwenye kijiji cha Mwambao, kata ya Bugoro kisiwani Kome, ambako wavuvi wamefanikiwa kusalimisha shehena ya nyavu haramu zikiwemo timba 82 na makokoro 45 yenye thamani ya shilingi milioni 130.
Mimi nimesalimisha kokoro langu kwa minajili ya tamko la rais kutokamatwa kwenda kufungwa jela.
Na mimi nilikuwa mtegaji wa timba, lakini kwa zoezi hili nimesalimisha jana. Naomba tena na wenzangu ambao hawajasalimisha wasalimishe.
Nimeamua kusalimisha mali hizi maana nimeona serikali inatuandama, mwisho wake tutaishia jela. Kitu kimoja tu ambacho mimi nakiomba kwa rais wetu, waziri wetu, sisi tuliosalimisha hizi mali, anatulinda vipi ajili ya kuendeleza familia zetu?
Maana watoto wetu walikuwa waendi shule kwa sababu ya haya makokoro. Watoto wadogo wanaruhusiwa kukokola makokoro, mababa zao wamekaa nyumbani. Mimi kiukweli nimefurahia sana moyoni mwangu.
Shehena hiyo ya zana haramu zimesalimishwa na wavuvi wa kata ya Bugoro ikiwa zimesalia wiki mbili kabla ya muda wa mwezi mmoja uliotolewa na serikali kwa ajili ya kusalimisha zana hizo kukamilika. Operesheni ya kusalimisha zana hizo haramu imepewa jina la Hapa Kazi Tu, Tokomeza Uvuvi Haramu, na kuongozwa na diwani wa kata ya Bugoro Maatane Nyamwega.
Ukiona kokoro huko wananchi, timba, wale wanaovulia sumu, dududu, kamata ulete hapo ofisini apate kazi yake. Na sasa hivi tutakaye mkamata na kokoro moja kwa moja ni kwenye vyombo vya sheria. Sisi zoezi letu la kujisalimisha limekomea hapa.
Akiziteketeza zana hizo kwa moto, mkuu wa kikosi cha doria ya uvuvi kanda ya Mwanza Juma Makongoro anawapa salamu wavuvi haramu.
Kauli ya Mheshimiwa Waziri na mkuu wa mkoa ni mwezi mmoja. Mimi sina mwezi. Haiwezekani mimi niseme mwezi, haiwezekani. Mimi nasema wiki mbili. Mheshimiwa diwani na viongozi wa hapa, wale ambao wamebaki, si ndio?
Ndio.
Wale ambao wamebaki tunakula nao sahani moja.
Asante sana.
Uvuvi haramu bado ni tatizo kubwa katika ziwa Victoria, ambapo tayari limeathiri ustawi wa jamii ya wavuvi kufuatia kupungua kwa samaki kwenye ziwa hilo. Amicus Butunga, TBC, Kome, Sengerema, Mwanza.
Na.